Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza nikwambie jinsi ilivyo ngumu kufasiri ndoto. Kufasiri ndoto ni kazi ngumu sana. Ni rahisi engineering, mzee wa engineering yuko hapa na wengine mlioko, ni rahisi sana. Tuliosoma BIT kule miaka hiyo ya zamani ni rahisi. Wakati tunasoma draftsmanship civil, ili jengo kama hili na mavyumba vyumba chini linapanda juu mpaka ghorofa ya 10, linakatwa hapa katikati, linakatwa tena katikati, linakatwa na chini, vinakuja vipande 8. Katika vipande 8 wanakuletea kimoja tu, wanakuwekea hapa, wanasema hiki kipande, kuna jengo limekatwa Marekani, kipande chake ndio hiki, au China huko limekatwa ndio hiki. Tunafundishwa sketching, jinsi ya kusketch, mpaka tunakwambia nusu yake ni hii, robo yake hii, kitu kizima ni hiki. Jengo lenyewe mashariki lilikuwa hivi, kaskazini lilikuwa hivi, lakini imeletewa kipande kimoja. Yaani engineering ni rahisi kuliko kufasiri ndoto. Maana ndoto lazima umwambie mtu kwanza ujue alilala uvunguni au ndani ya gunia au juu darini. Kwanza yuko chumbani kwake, wewe ukuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe si mfasiriji wa ndoto. Lazima uspecify kila kitu, kiweke vizuri, kiwe wazi. Alilala uvunguni au juu ya dari? Kama wewe ndio unajua kweli kufasiri ndoto. Au ndani ya gunia alijichomeka alafu akaliweka hivi akalala. Sasa Yusufu kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, Mungu akamsaidia kueleza situation yote iliyokuwa kule chumbani na habari yote na ile ndoto na tafsiri yake. Sema amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa nini? Alikuwa juu yake. Mfalme ndio anaandika pale 41 ile 38. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Leo hii dunia inatafuta watu wenye roho ya Mungu, watuambie tunakokwenda kuzuri kubaya. Maana leo hii kipindi kile wakati natupata COVID, hakuna aliyejua, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna nani wala nani aliyejua. Tulisharushiana message mwisho wa mwaka, mwaka kesho utakuwa wa baraka kwako, mzuri sana, utafanikiwa sana. Ukiangalia message za mwisho wa mwaka wakati ule, maana ilitokea mwisho wa mwaka, utaikuta message za uongo na utapeli kabisa. Tukashangaa limekuja ni COVID, hakuna cha wakati mzuri wala hakuna cha, kwa sababu hakuna aliyejua. Lakini Roho wa Mungu, Biblia inasema anaweza kutufunulia mambo yaliyopo na yatakayokuja baadaye. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua nini kinakuja, mambo gani yapo. Tunahitaji Roho Mtakatifu sana, hakuna asiyemhitaji. Anasema atatusaidia hata kama kuna kesi, atatusaidia jinsi ya kujibu mahakamani. Yeye anajua atakavyojibu, sisi hatutasema kama kuna chochote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Yeye ni ile ni roho ya Mungu. Roho ya Mungu inajua kila kitu kilichokuwepo, kilichopo na kitakachokuwapo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu katika Danieli 6 mstari wa 3 anaitwa roho bora. Danieli 6:3, roho bora. Hakuna roho bora zaidi ya Roho Mtakatifu katika dunia hii. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima uwe bora nyumbani, kazini, kanisani na kila mahali. Roho Mtakatifu akikaa vizuri kwako utakuwa bora tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho bora. Katika hiyo Danieli niliyokuambia ni roho bora. Danieli, Biblia inasema alifanikiwa sana kwa sababu roho bora ilikuwa juu yake, ilikuwa ndani yake. Na nakwambia iko siku kazini kwako lazima uwe mfanya kazi bora. Iko siku hata kama watakuminyaminya, watakuficha ficha, utakuwa tu bora wakati fulani.
Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema. Waibrania 10 mstari wa 29 anatupa neema ya kujisahihisha, kujirekebisha, kujutia maovu yetu, kutubu. Roho Mtakatifu anaitwa mkuu wa uzima, Matendo 3:15. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa uzima, Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Roho Mtakatifu anaitwa Roho mwema. Lazima uwe mwema. Kama Roho Mtakatifu mwema yuko ndani yako, lazima uwe mwema. Zaburi 143 mstari wa 10. Huyu ni Roho mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanielewa? Punga mkono kama unanielewa kule tuliko, au tumeachana mbali sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaitwa maji yaliyo hai yanayoondoa kiu ya dhambi, kiu ya uzinzi, kiu ya uovu, kiu ya tamaa. Yeye ni maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai, ni zaidi ya maji ya upako. Yanaweza yakawa ya upako lakini hayako hai. Kwa yeye ni maji yaliyo hai. Mimi sihitaji maji ya upako, nahitaji maji yaliyo hai yanayoishi milele na milele na milele na milele na milele. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kile kitabu cha Yohana 7:37. Hiyo kidogo niweke vizuri kidogo. Yohana 7:37. Yohana 7:37. Nikupe kidogo tu katika Yohana ile 7:37 pale. Alafu tutakwenda Yohana 4, tutaangalia mstari mmoja tu. Nataka nikuonyeshe ili usichanganyikiwe na dunia hii inayotembea leo, ukasichanganywe na watu wenye mambo yao duniani. 37, Biblia inasema katika Yohana ile, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwao kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo Yesu anatoa wito hata asubuhi ya leo. Una kiu ya dhambi, una kiu ya mateso, una kiu ya tamaa, una kiu ya vifungo. Asubuhi ya leo utakunywa maji yaliyo hai. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Living water. Tumekuja mahali pake, sema amen. Sio maji ya upako, maji yaliyo hai yanayoishi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Yohana 4 mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye. Ukiona hiyo yeye ni nafsi yake, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Maji yaliyo hai, maji ungeliomba yeye, anasema ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia? Akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nimekatisha kwa sababu najua tunataka tumalize tuombe. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Yako maji ambayo hautanunua kila siku. Umenielewa jinsi ilivyo? Wala hayataishi, ya upako yanaishi, lakini yaliyo hai hayaishi. Mpe Yesu makofi milele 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 milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Leo nakwenda kunywa maji yaliyo hai. Mwambie mwenzako tunakwenda kunywa maji yaliyo hai.
Bwana barikiwe sana. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, anafanya kazi nzuri katika Waefeso 3 mstari wa 16. Anaufanya imara utu wetu wa ndani. Unajua sisi tuna utu wa nje na utu wa ndani. Utu wa nje unahitaji maji tu ya kawaida haya yoyote ukayaoga, yaweje unayojua wewe sawa. Lakini utu wa ndani unahitaji maji yaliyo hai ya milele. Sema amen. Unahitaji Roho Mtakatifu, ndio kazi yake. Mtu ana utu wa nje na wa ndani. Kuufanya imara utu wa ndani ndio kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza. Kuna watu hapa nje wako vizuri, lakini ndani anajijua mwenyewe. Na mtu mmoja alisema juzi juzi kwenye mtandao, alisema hivi vichwa hivi, kila kichwa kinawaza mambo yake hapa. Kila kichwa kingine hakipo ibadani kabisa. Mungu angeruhusu tu kidogo aseme hayo mawazo tunayoyawaza yasiende kimya kimya, yaseme tu ah! Usingekaa naye uliyekaa naye karibu. Ungesema shindwa pepo kwa jina la Yesu. Kwanza ungemtimua na ungesema mchungaji, sitaki naye kukaa naye karibu huyu. Kwa sababu ya utu wa ndani, anajua Mungu mwenyewe. Sema amen. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7, Biblia inasema wanadamu wanaangalia nje, kavaaje, kajipodoaje, kasukaje, kapakaaje mafuta, kafanya hivi. Sasa lakini sivyo mimi. Mimi siangalii nje, naangalia ndani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Utu wa ndani ukoje? Jina inapokea kansa. Wewe unafanya mchezo na mbinguni kule. Anza kujipanga tu, yako maisha baada ya kutoka hapa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Miili ya tutapata iko miili, Biblia inasema kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Soma Wakorintho tu wa kwanza ile 15, utakwenda kusoma tu. Kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Kwa kama huo mwili unakuvuta, unakupeleka, mwili unataka kila kitu, hauna shukrani hata siku moja. Kwa hiyo Rumi 8 mstari wa 13, kuushinda mwili. Ili ushinde mwili unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Bila Roho Mtakatifu hata ufunge baadaye utatafuta chips. Hata ufunge utatafuta nyama choma tu baadaye, alafu utarudi hali kama pale pale. Utatafuta tu nyama choma, utatafuta supu ya samaki, sangara, sijui mnaita nini. Lakini roho yako inatakiwa, inahitaji kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Na ukipokea hapa, hata wachawi wanajua huyu ana Roho Mtakatifu. Kwanza itakuwa ni mwisho wa kurogwa kabisa. Sema amen. Sema amen. Katika Mathayo 3 mstari wa 11 anasema akija huyo kwako atateketeza makapi yote na kuikusanya ngano kuiweka ghalani. Yeye akija huko anakuja kama moto ulao, moto uteketezao. Katika Isaya 33 mstari wa 14 Biblia inasema nani awezaye kukaa na Mungu moto ulao, moto uteketezao? Wenye dhambi wanaogopa na kutetemeka. Huwezi kukaa na moto huu. Yaani tukikuombea kama una mapepo lazima yatoke kwanza, ndipo ujazwe Roho Mtakatifu. Kama unayo mapepo, Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako mpaka yatoke, ujiachie yatoke. Nataka nikueleze, huwezi kuwa na mapepo at the same time ukawa na Roho Mtakatifu. Acha nikwambie, kama una mapepo, Roho Mtakatifu ndani yako hayumo, na bila shaka hata Yesu mwenyewe hayumo, maana Yesu hawezi kukaa na mapepo ndani. Nipige nisipige? Watu wanataka huruma huruma sana kwa kanda kanda. Nisikilize. Kwa kama una mapepo, sidhani hata Yesu kama yumo ndani. Maana falme mbili haziwezi kukaa pamoja katika zizi moja. Lazima ukubali unataka ufalme gani uwepo ndani yako. Kwa hiyo leo jiandae kupokea Roho Mtakatifu ili ule moto ushuke ndani yako, pepo zikuachie milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele milele na milele na milele na milele na milele. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Usikubali faraja zisizosaidia katika maisha yako. Kuna siku nilikuwa nahubiri nchi fulani, nikakakuta kadada kabishi, kakasema mchungaji, kanaongea mpaka midomo kunaigeuza geuza. Sasa mchungaji, mimi mapepo ninayo na Roho Mtakatifu ninayo. Nikasema basi wewe ni tajiri. Wewe mchungaji umesema tu, lakini mimi pepo ninao wengi tu na Roho Mtakatifu ninaye. Punga mkono ndugu yangu, nikueleze. Kama una mapepo, Roho Mtakatifu hayupo. Na hata huyo Yesu inabidi sijui ufanyeje. Jitahidi sana. Mshike Yesu vizuri, mshike Roho Mtakatifu vizuri, ili hivyo takataka zisikae. Sema amen. Sema amen. Na anayetupa Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 32. Roho Mtakatifu hatolewi na askofu, hatolewi na mchungaji, hatolewi na mtume, hatolewi na nabii, hatolewi na padri, hatolewi na kiongozi yoyote. Anatolewa na Yesu. Sema amen. Anasema nami nimejua, najua tena na kuhakikisha kwamba anayewapa Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Nakupa maandiko uelewe. Wangesema Roho Mtakatifu atolewe na mwanadamu, angekuwa hapatoshi. Kwa bahati mbaya Roho Mtakatifu angepewa mtu ni Mchaga, leo tungenunua. Alafu angempa kwa bahati nzuri au mbaya ni Mchaga, tungenunua Roho Mtakatifu kabisa, angekuwa anauzwa. Wangesema Roho Mtakatifu amtoe Mnyakyusa, angekuwa Mbeya huko asingekuja. Wangesema amtoe Msukuma, wangekuwa anapeana huko huko, Mwabeja, chukua Roho Mtakatifu kwa hivi. Chukua hivi nenda. Wangesema atolewe na Wahaya, mama yangu wewe, angeishia huko, asingevuka mto. Mpe Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo leo utapata Roho Mtakatifu, hakuna wa kukuzuia. Mungu ameridhia upate nguvu ya Roho Mtakatifu mchana wa leo, utapokea nguvu. Nimalizie kazi ya mwisho ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu anasema ni kutupa nguvu za Mungu. Sema amen. Nguvu za kushinda dhambi, majaribu, mapepo, uovu, mawazo machafu, tamaa, vitu vibaya vyote, rushwa na kila kitu kibaya. Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana katika Mithali 24 mstari wa 10 anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Mithali 24 mstari wa 10, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuwe na nguvu nyingi za kushinda mapepo, majini, mizimu, na kuhakikishia ukipata Roho Mtakatifu ni mwisho wa kulogwa, ni mwisho wa kulogwa, ni mwisho wa majinamizi. Punga mkono kama unanielewa, hutarogwa tena. Wachawi watakuwa na kutazama namna hii, wakutazama kiupande upande, hautarogwa milele, kwa sababu yule ni moto ulao, moto uteketezao. Akija anaungua, anateketea ule jamaa, alafu anakuzunguka na kuzingira. Siku nilipookoka ndipo nilipojua Roho Mtakatifu ni moto. Na rafiki yangu alipookoka mmoja akajazwa Roho. Kumbe wachawi walikuwa wanamtesa. Siku alipojazwa tumeachana, wakaja wakakuta moto unamzunguka kwenye nyumba yake. Moto unakuja unamzunguka. Lakini kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu walikuwa wanaenda tu, wanaingia ndani yake, wanamgusa, wanamchezea. Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu wakuta moto unamzunguka. Wakitaka huko kimo hiki, wakitaka wapande, moto nao unapanda, wapande nao unapanda. Wakaanza kuogopa. Akiwa katika mazingira fulani ya kwanza kuzimika zimika, ameacha nguvu za Roho Mtakatifu, kaacha kunena kwa lugha, kafanya nini? Moto ule hawakuuona wachawi. Wakajaribu kwenda usiku, wakakuta ule moto upo, wakaingia, wakaanza kumuuliza, we, ule moto uko wapi? Ule moto vipi? Hawauoni moto.
Wachawi hawaoni moto kwako sababu umepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanakuona tu kama mwenzao, unaingilika tu, unaingilika tu. Mimi mwaka wa 30 na nimekuambia sio chini ya 35 kwenda huku juu, na ubiri, nimesimama madhabahu miji yote inayosemekana ya kichawi, lakini naona Roho Mtakatifu yuko juu kuliko chochote. Sema amen. Iwe Sumbawanga, siku hiyo walikusanya uchawi wa watu wa Sumbawanga, kusanya tukachoma hadharani. Iwe sijui wapi hivyo, iwe Mafia wapi, iwe sijui wapi hivyo, tumemwona Mungu. Ukisha kuwa na nguvu ile ya Roho, vifungo vyote vitakatika ndani. Roho Mtakatifu kazi yake anatupa nguvu. Kilele lengo la Mungu kutupa Roho Mtakatifu ili tuwe waumini wenye nguvu. Sema amen. Za Mungu na Wakristo wenye nguvu. Lengo lake aliishi kunena kwa lugha. Lengo la Mungu kutupa Roho Mtakatifu aliishi kunena kwa lugha. Kuna tofauti kati ya kupokea nguvu za Mungu na kunena kwa lugha. Kunena, wachawi wananena, waganga wa kienyeji wananena, wazinzi wananena, matapeli wananena, washirikina wananena, tunao hata humu ndani wananena. It doesn't matter juu ya kunena, hiyo hatushangai, haitutishi. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 13 sasa nijaposema kwa lugha zote, kama sina vigezo ni bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda sijui mstari wa ngapi kule juu anasema sijui 40 na ngapi na 44 ngapi, sijui ya kwanza au ya pili, ukiangalia vizuri. Sasa lugha ni ishara tu kwa wasioamini. Ila utakuja kufundishwa na askofu, atakuja kukuambia umuhimu wa lugha kama uko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama unategemea kama ilizi hiyo lugha tu ufanye mambo mazuri ya Mungu, inakuwa haina maana yoyote. Na wengine humu wanaiga kunena kwa lugha, midomo yao huwa ni miepesi, wana vipaji vya kuiga. Nilikuwa kanisani kwangu zamani, siku moja nilikuwa kanisani, mtu akajifanya ananena afu anajitikisa baba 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 brrr. Wakamuona huko vijana, kwa sababu huyu mbona anafanya utani? Mimi nikamshika hapa, nikamwambia bwana mdogo, vipi? Shika namna hii. Kamshika kama Tanganyika jeki, vipi bwana mdogo? Sasa baba, mimi kila wenzangu wakiombewa wanajazwa, mimi nimeona sijazwa, nikaona nilianzishe na mimi sasa. Usilianzishe, acha nguvu ikushukie. Sema amen. Usilianzishe. Kuna watu walishalianzisha, huwa waneni kwa lugha. Tukikugundua tena leo tutashuka mpaka huko tuone mtu aliyelianzisha au anaonena kwa lugha, tutaona. Hauwezi ukanena kwa lugha afu pepo zikakufuata, sio rahisi. Ukanena kwa lugha ukarogwa, sio rahisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengine wanaiga. Utasikia wengine wanasema shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba. Akichanganya ile shamba la baba inanoga. Inanoga kabisa. Yaani akikoroga, akikoroga shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba. Tunajua ni mwenzetu tuko naye. Kumbe kalianzisha. Roho hiyo ishindwe kwa jina la Yesu ndani ya kanisa. Hiyo pepo itoke kwa jina la Yesu. Punga mkono kama unanielewa, amani iwe kwako. Mwisho nataka nimalizie kwa kusema mambo yafuatayo. Ili umpokee Roho Mtakatifu, jambo la kwanza unahitaji toba ya kweli. Sema amen. Sasa hivi tu, toba ya kweli ni sasa hivi tu, wala sio kesho, kesho kutwa baadaye. Toba ya kweli. Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37 38. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe, tubuni mkabatizwe, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu baada ya kutubu. Na andiko zuri katika pointi hiyo ninalolipenda ni Isaya 57 mstari wa 15. Hilo naomba nilisome la physically kabisa.
Isaya 57 mstari wa 10. Sasa nataka tuombe. Maombi hayatakuwa marefu sana, ila yatakuwa na nguvu sana. Watakaoendelea kubaki nafikiri watabaki tu wananena muda. Kuna mtu alinena siku 3 nilipomwombea Roho Mtakatifu bila kunyamaza, mpaka mume wake akamrudisha kanisani. Kuna nini? Mbona huyu kila siku anapika huko ananena kwa lugha, anafua nguo, hanyamazi, kuna nini? Yule mama akaletwa kanisani. Alipoulizwa kwa nini, Isaya 57 mstari wa 15, umeipata eh? Haya. Alipoulizwa kwa nini unanena siku 3 bado unaendelea, akaongea Kinyakyusa akasema kisile kiene, yani manake kimekuja chenyewe tu misi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Isaya 57:15 anasema, Isaya 57:15 anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu huyo, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho zao wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Sema amen. Kwa hiyo anakaa kwa waliotubu. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Aliyetubu, definition nzuri ya kutubu ni kugeuka, kuacha yale ya zamani, kuacha, kubadilika. Definition nzuri ya kutubu. Ningeulizwa ANDULILE, definition nzuri ya kutubu manake ni sawa na kutapika. Mtu akitapika kitimoto hatamani kula tena. Akitapika hata sato hatamani kula, hata pombe hatamani. Kwa hiyo ndio definition nzuri ya kutapika. Biblia inasema aliyerudia maovu anafananishwa katika waraka wa Petro, anafananishwa na mbwa aliyetapika kala matapishi yake tena. Anafananishwa na nguruwe aliyeoshwa akarudi kugagaa tena matopeni. Kwa hiyo kutubu sawa na kutapika. Huna haja tena, hutaki tena. Unaweza ukatangaza asubuhi ya leo kwamba sina haja tena na dhambi, sitaki tena. Alafu na connect na Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sema amen. Katika Matendo 5 mstari wa 32 anawapa Roho Mtakatifu watii wa mtiio. Matendo 5:32, lazima uwe mtii. Katika Luka 11 mstari wa 13 anawapa wao wamuombao, anawapa zaidi wamuombao, wanaoomba. Sasa utakapokuambia omba, sio unanyamaza hivi kama mtu aliyeshindwa. Mwingine akinyamaza nafikiri ndio hekima, sio hekima. Ukiambiwa omba, omba, jiconnect na nguvu ya Mungu itakushukia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naomba tusimame. Barikiwe na Bwana Yesu. Sio kazi nyepesi kuviconnect vitu vyote viwili vifanye kazi pamoja wakati huo huo. Unahitaji kuomba na utajazwa, na akishuka Roho Mtakatifu juu yako, mapepo, magonjwa, vifungo, hata wale waliosumbua sana kuombea hapa wiki yote, vitakatika, vitaondoka. Vitakatika, vitaondoka, vitaenda zake. Kwa jiandae kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa yani yuko tayari hapa, yuko tayari Roho Mtakatifu kabisa, na utaenda kupokea nguvu. Nikikwambia omba, omba, alafu usinong'one wakati unaomba. Kuna watu hawapokei nguvu za Mungu kwa sababu anakaa kivivu, kiuchovu, ananong'ona. Usinong'oneze Mungu, ya moyoni mwako anajua, lakini tamka ili ajue unataka nini, na nguvu ya Mungu itakushukia sasa hivi. Kuna watu wanakwenda kujazwa Roho, kubatizwa katika Roho, na waliojazwa utapokea tunda la Roho Mtakatifu litakaa ndani yako. Napenda kulifundisha hili somo nipate hata wiki wakati mwingine, A mpaka Z. Kuna Kwenye mtandao nimelifundisha mwezi mzima. Nilikuwa nafundisha, wanaangalia watu wa India, watu wa China, watu wa Amerika, watu wa Uingereza, watu wa Canada, watu wasiopungua 30 na ngapi elfu kwenda 40. Ni somo la muhimu dunia nzima, sio kwetu tu peke yake hapa. Ukishangaa shangaa hapa, wanajazwa India leo, wanajazwa China, wanajazwa Marekani, wanajazwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hebu jiachie kwa Bwana, jiachie uwe flexible, wala usiwe na mashaka. Leo ni siku yako ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho anaenda kukushukia.
Nafsi yangu ya kutamani,
Tuimbe nao.
roho yangu yaona kiu kama hayara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama hayara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu
Maanisha kuimba wimbo huu pamoja na watu hapa.
nafsi yangu Baba, nafsi yangu.
Mwambie Mungu. Oh, ramasakaraboshindarabuta. Asante sana waimbaji wazuri. Tunapokwenda kuomba Roho Mtakatifu, magonjwa yanatoka, mapepo yanatoka, vifungo vinatoka. Kwa hiyo huo wimbo alioimba ni kutuhamasisha, kutuweka sawasawa. Kama tuna kiu, hebu nyosha mikono juu. Una kiu ya Roho Mtakatifu, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Samehe na kunitakasa. Ninatubu dhambi zangu zote na maovu yangu yote niliyoyatenda wakati wote, yaliyonizuilia kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili nifanane na wewe, niwe nguvu na nguvu zako. Tangu sasa naomba unitakase, unisafishe, badala ya dhambi nijae Roho Mtakatifu, niishi maisha matakatifu, niwe na nguvu za kushinda dhambi, za kushinda mapepo, za kushinda uchawi, za kushinda mizimu, za kushinda mashetani. Yesu mwana wa Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Niko tayari kupokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nakataa roho ya dhambi, nakataa roho ya tamaa,
Usisahau kusubscribe.